Cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za mauaji ya watu watatu wa familia moja huko jijini Dodoma. Kwa mujibu wa taarifa ambazo LHRC imepokea, nasema mauaji hayo yalitokea usiku wa kuamkia Septemba 16, 2024, na taarifa zinaeleza kwamba miili ya watu watatu ilipatikana kwenye nyumba moja ambapo mwenye nyumba alikutwa na majeraha na kupelekwa hospitali na kuendelea na matibabu. Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la matukio ya kikatili nchini Tanzania, hususan mauaji, watu kupotea na kutekwa. Matukio haya yanaongeza hofu kubwa kwa wananchi, kwani yanatishia usalama wao na jamii nzima. Hivyo LHRC inasema ongezeko la matukio haya pia kwa sehemu yanaashiria udhaifu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo jukumu lao kubwa ni kuhakikisha kuna kuwepo na ulinzi thabiti wa raia na mali zao. Kufuatia mauaji na matukio hayo ya kutisha, LHRC imetoa wito ufuatao: Moja, mamlaka husika hususan vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza kwa kina tukio hili na kubaini chanzo cha mauaji hayo na kuhakikisha wahusika wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa mujibu wa sheria za nchi. Mbili, vyombo vya ulinzi na usalama kuimarisha ulinzi wa raia kwa kuchukua hatua za haraka na madhubuti pindi matukio yanapotolewa taarifa ili kupunguza hali ya wananchi kuchukua sheria mkononi na kuhakikisha raia wanalindwa na wanaishi kwa amani na usalama. Tatu, jamii nzima iheshimu sheria na kuepuka kujichukulia sheria mkononi. Badala ya kulipa visasi na kufanya matukio ya kikatili, watafute suluhu za kisheria katika kutatua migogoro, lakini pia kutoa taarifa kwa vyombo husika kuhusu matukio kama hayo. Kujichukulia sheria mkononi ni kuzidisha tatizo na kuhatarisha amani katika jamii. Na nne, viongozi wa dini na wa kijamii waendelee kuhubiri amani. Tunawasihi viongozi wa dini na wale wa kijamii waendelee kuhamasisha umuhimu wa amani, kutii sheria na kuzuia vitendo vya ukatili na kujichukulia sheria mkononi, kwani vinakwenda kinyume na maadili ya jamii zetu, misingi ya imani za kidini na ni kinyume cha sheria. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kinasisitiza umuhimu wa kuendeleza utulivu, haki na usalama wa raia kwa kushinikiza vyombo vya dola na kuheshimu misingi ya haki za binadamu. Imetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na kusainiwa na mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Dr. Anna Henga. Mimi ni Bakari Chijumba.